Mikononi mwako.
Acha huku ikiwa inaendelea, unapiga hapa.
Na vitu vingi ni kwa ajili ya kukutumikia. Acha Mesia ukazidi kumtia nguvu katika huduma yake.
Sawa? Hapa ni kwa picha.
Acha Bwana ukazidi kumwongoza, kwa maana ni wewe tegemeo lake.
Huku inaendelea, hapa ni stop. Hapa unaifunga.
Asante kwa kuwa mwaminifu na unaweza, hakuna kama wewe.
Yaani unaireceive sasa.
Pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana unastahili.
Hapa kwa radio. Sawa?
Kwa jina lako Yesu Kristo.
Wakati tunapofanya hivyo, kuna Sunday school, kuna teenager. Nyinyi vijana mnapofanya hivyo, au Sunday school na teenager, mnataka waige nani? Mnataka waige tabia gani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtumishi amesema tuenukeni tukaombe maombi ya utakaso, kuna wale wamesimama na kuna wale wamekaa. Mtu anaomba na amekaa, na ni maombi ya utakaso, na mtumishi anaomba. Kenye imeniuma zaidi, wengine wameshika simu, mtumishi anaomba, watu wanajanifurahisha. Maana mnapofanya hivyo, hata kama kumeingia wageni, wanaona imefika time ya maombi ya utakaso. Vijana wengine wamekaa, wanaomba wamekaa, na wengine wanasijui wanashika simu, sijui wanachati, sijui wanafanya nini. Huyo mgeni ameingia, mnaonyesha nini? Mnaonyesha picha gani kama vijana wa Yerusalemu? Vijana wa Jerusalemu, wacheni kiburi.
Amen.
Wacheni kiburi. Kiburi itawaumiza. Mtakuja kujuta baadaye. Kuweni watu wa kuondeka na kunyenyekea na kutii sauti ya Mungu na kutii sauti ya wakubwa wenu.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen. Na mama kwa kutuonya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kweli sio la kufa lisikii dawa. Ni mara ngapi tunaambiwa hii tabia tuache? Yaani kila wakati mama akimaliza mambo ya utakaso anakuja anatuambia vijana hamstahili kufanya hivi, lakini tunakaa kama watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto wadogo wenyewe wamekaa wametulia, lakini sisi vijana tunajiona tumekuwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, tukiwa na kiburi hata tuombe vipi, hata tufunga siku 100. Asifiwe. Makofi ya Mungu, tualike mtumishi wa Mungu. Karibu, karibu mtumishi wa Mungu, njoo tulishe neno. Hata kama tuna kiburi kitatutoka tu polepole. Amen. Hebu ongezeni makofi.
Tutafundishana katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 12. Utanisomea hiyo moja alafu utaruka.
Utaenda 12. Before niende kwa neno, wacha niamini kwanza na niombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama Yesu, wakati una majira haya Bwana, umetukusanya katika hekalu lako takatifu Baba. Tumekuja mahali hapa ni kwa ajili ya kufuata neno lako. Tumekuja hapa ni kwa ajili Baba ya kupata kusemezana na wewe, maana najua bila kusemezana na wewe Baba yangu hatuwezi. Wacha Bwana ukanene nasi jinsi upendavyo, wacha Baba ukanene nasi jinsi tupasavyo Bwana, ili Baba tukiwa tunaenda kwa njia mbaya tukageuke, tukiwa Baba tunaenenda kwa njia zako tukazidi zaidi na kuenenda, ili tuzipokee baraka zako Masia. Onekana mahali hapa Baba yangu, hata ni kwa wale wote wanaoenda kusikiliza Bwana, kawapatie masikio ya kusikiliza, ukawapatie na mioyo ya kutii neno lako Baba, ili Bwana wakaweze kuona baraka zako, ili Masia wakapate kuona mafanikio yako. Ninakataa kila miinuko ya shetani anayeleta Baba mbinu nyingi ni kwa ajili ya kuwa watu wako wasiweze kubarikiwa. Ninapinga kila ila zote za shetani, ninakataa kila baraka zikaa ndani yetu. Wacha Baba ukasimame na baraka zetu, bali shetani akashindwe kuanzia sasa na hata milele. Ninakualika wewe Masia ukawe hiyo neema Mungu aliyokupatia, alafu ukaitumie vizuri, maana unapoitumia vizuri Mungu atazidi kukuongezea na neema. Mtiifu. Hebu jaribuni kuwa watiifu vijana. Tunaambiwa ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Kuweni watiifu. Unapotii neno la Mungu, Mungu yajua hawa ni watoto wangu, na anazidi kuleta maneno mazuri ili mzidi kuwa karibu na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujitahidi vijana, tuwe watiifu. Tiini, tiini neno la Mungu, tiini wakubwa wanaoelekeza kwa njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Usitii ya shetani, maana kile kiburi ni cha shetani. Na unapokuwa mtiifu wa shetani, kumbuka wewe mahali pako ni pale pa mateso. Lakini unapotii hili neno la Mungu, unapotii wale wazazi wetu wanaotuelekeza kwa njia za Mungu, unapokea baraka za Mungu na baraka pia za mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi sio yule mzazi aliyekubeba kwa tumbo miezi 9 tu, hata yule aliyekuzidi umri, kumbuka huyo ni mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo aliye mama mwombezi alivyosimamisha shedi hapa na akasema huyu mtoto ana heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hiyo ni baraka ilienda kwa shedi. Hiyo ni baraka. Hata upendo usipende, hiyo ni baraka ilienda kwa shedi. Maana yule mama muongeza na mzaa shedi. Sasa ukiona mama ambaye ni umri wa mamake ametamka baraka, ni baraka amepokea. Sasa pale kuna baraka za mzazi aliyemzaa atapokea, na kuna zile baraka za wale wengine wanaomwambia mwanangu ubarikiwe sana kwa ile heshima ulionipatia. Kwa hivyo kumbuka, unapomfanyia yule mzazi wa mwenzio ubaya, akikulaani pia umepokea laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tupende kupokea baraka, tupende kutii ili tuzipokee baraka. Hatuwezi kupokea baraka tukiwa sisi si watiifu. Kwa hivyo usichezee huu ujana wako. Neno linakwambia ya kwamba kumbuka muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za hatari. Itafikia wakati utakuwa hauna chance tena ya kuwa karibu na huyu Mungu. Kwa maana wewe kama ni kijana haukuenenda katika mwenendo wa Mungu na ulimjua Mungu tangu ujana mpaka umepata gulusumu. Eda ni gulusumu mwanaume ama gulusumu mwanamke? Anaanza kukufunga sasa. Na pale labda sasa ndo kiu yako ya huduma imeanza kukuinukia. Pale labda sasa mapigo yamekuinukia kwa sababu ya kile kiburi ulichokifanya ukiwa peke yako. Sasa pale katika kile kiburi unatamani angalau ufike katika nyumba ya Mungu na ukapate msaada, lakini huna msaada. Utajuta. Utasema angau ningejua, ningeshika Mungu pale Jerusalem. Nilikuwa nimepata madhabahu mazuri, yani niko na uhuru wa kumtumikia Mungu, lakini nilicheza. Pale mtajuta. Hautakuwa na furaha, utakuwa na huzuni. Lakini unapokuwa mtiifu kumtafuta huyu Mungu katika roho na kweli. Wapendwa Mungu, mtu anayetafuta Mungu yuko tayari kwa kila kitu kitakachoamriwa katika nyumba ya Mungu. Kwa maana katika nyumba ya Mungu hatuwezi kuelekezwa kwa njia mbaya, tunaelekezwa kwa njia za kumpendeza.
Hawezi ukachokesha mtu anayepiga kelele na wewe kwa wakati kila wakati, kwa maana neno la Mungu lilisema paza sauti usichoke. Yeye atafanya kazi aliyoamriwa na Mungu. Ila ni kazi anayofanya ni kwa ajili ya Mungu amemwamuru afanye. Yeye atatimiza kile alichoambiwa na Mungu. Na je, wewe yule mtu anayetumika ni kwa ajili yako, utapokea nini kwake? Utapokea nini ujumbe uliotoka kwa Mungu? Kwa hivyo tujitahidi, yaani watiifu, ili tuzipokee hizi baraka za Mungu. Tumtafute wakati huu tungali na nguvu, hata wakati tunapoishiwa na nguvu. Maana kunaambiwa neno linasema ya kwamba Mungu yaweka akiba kila tendo la mwanadamu. Sasa pale Mungu ataenda kwenye, kama ni diary, kama ni faili, Mungu ndio yajua ni nini chenye yuweka kwako. Atafungua na ataangalia huyu.